Kwingineko, wakulima katika kaunti ya Busia na eneo la Magharibi kwa jumla wamehimizwa kupima udongo wa mashamba yao kabla ya kupanda mimea kwa sababu rutuba ya mashamba hayo imepungua.
Ujio wa maabara hii ya kupima udongo miaka 3 iliyopita katika taasisi ya utafiti wa kilimo na mifugo yaani KALRO tawi la Alupe ulitarajiwa kuwasaidia wakulima kuboresha mazao yao maradufu baada ya kufanya vipimo vya udongo wa mashamba yao. Hata hivyo, wakulima wengi hapa bado hawajakumbatia huduma hizo. Maabara hii ya kipekee katika eneo la Magharibi inapokea udongo kutoka maeneo mbalimbali kama vile Turkana, Kilifi, Pokot Magharibi na hata nchi ya Tanzania. Mkurugenzi wa taasisi hii Dr. George Ayaga amesikitika kuwa mavuno yameathirika kwani udongo umepata tindikali pamoja na madini kupungua.
We must realize that earlier days, production of crops was not a major issue when the people were few. Many, many farmers would shift from one place to another. But because of population pressure, farmers have been forced now to till the same spot year in, year out. And in the process, we have actually resulted into rampant degradation of the soils that were initially very, very fertile.
Ayaga anasema kuwa imewabidi kushirikiana kwa ukaribu na wakulima. Wataalam wakifika mashambani kusanya udongo ili kuona kuwa madhara hayo yanarekebishwa kwa kuwaelimisha jinsi ya kuboresha mashamba yao tena kwa kutumia mbolea na baadhi ya mimea.
In the lab here, we measure soils. We measure soils for the pH values, but we also measure soils for different other plant nutrients like nitrogen, like phosphorus, like potassium, like calcium, in all we have about 32 different, 16 different elements.
Naye mtaalamu wa maabara ya udongo katika taasisi hiyo Mado Onyango anasema kaunti ya Busia inakumbwa na ukosefu wa chakula cha kutosha kutokana na mapuuza ya wakulima.
Kwa hivyo chakula kwa sasa iko chini sana, hatupati mazao ya kutosha na wakulima wanalia sana.
Baadhi ya mimea inayopendekezwa kwa wakulima wa magharibi ili kuongeza rutuba ni kama mchanganyiko wa mkuna, kunde, kanavalia, crotalaria miongoni mwa mimea mingine. Jane Cherotich, Runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia.